Nam, barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Awali yote naomba radhi kwa kuanza tukiwa tumechelewa. Hata hivyo hakuna kilichokwenda mvange wala tete, mambo yote yako sawa na barabara imenyoka twa. Awali yote hakuna mtu usiokuwa na usuli, kwa hivyo ukiniita Kaka Okello Kevin sita kubaregeza. Leo hii tunaendeleza uchambuzi wa tamthilia ya Kigogo ambayo imeandikwa na Bi Pauline Kea. Jumapili iliyopita tulikamilisha tendo la pili, onyesho la kwanza, na leo hii tutakuwa tunaingia kwenye onyesho la pili, tendo la kwanza na tendo la pili. Ili kufanikisha uchambuzi wa haya yote, tunao studioni walimu Faridi na Fasaha. Tunaye ndugu Richard Omwange, mwalimu katika shule zaidi ya shule State House Girls. Vile vile tunaye ndugu Benard Mwasame, mwalimu katika shule hii ya State House Girls. Wote wamekwisha jaja studioni kama pishi la ubwabwa. Kumbuka kwamba fauka ya uchambuzi wa tamthilia hii tuna maswali ambayo yanadhaminiwa na shirika la uchapishaji Spotlight. Ukiangalia nyuma yangu utaona kuna matopa ya vitabu. Juma hili ndugu Irungu wa Spotlight amekuwa akiwapigia simu baadhi yenu. Ikiwa hujatumiwa tuzo, sema nami kupitia 0739110544. Hiyo ndio laini yetu ya rafa kwenye Twitter na kaka Okello Kevin, na vilevile kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha. Pia unaweza kutafuta kwenye Facebook Okello Kevin. Naomba nitoe majibu ya maswali ya Jumapili iliyopita, alafu niweze kuwakaribisha wageni wangu. Sijui mwelekezi ikiwa tutafaulu leo mnipe swali la shule za msingi Jumapili iliyopita. Swali lisema hivi: kamilisha tashbihi hii, saidiana kwa hali na mali kama. Swali lisema kamilisha tashbihi hii, saidiana kwa hali na mali kama: a. Tui na maziwa; b. Kinu na mchi; c. Chanda na pete; d. Mbwa na kondoo. Kabla nitoe majibu, mshindi wa swali hili natumai amepigiwa simu na shirika la Spotlight ni Mary wa Machakos, alituma saa 2 na dakika 12, ni wa shule ya Sofia katika kaunti ya Machakos. Kwa hivyo jibu sahihi lilikuwa ni ba, kinu na mchi, kwamba tunasema saidiana kwa hali na mali kama kinu na mchi. Kwa hivyo aliyegonga ndipo ni Mary wa Machakos, na nilimtumia ndugu Irungu, afisa wa mauzo wa Spotlight, nambari yako. Natumai umepigiwa simu. Ikiwa hujapigiwa, sema nami ili nifuatilie. Kuna wengine kama Karoa Mrang'a alituma saa 2 na dakika 39, uligonga ndipo, lakini huyu alikutangulia. Kuna Mwangale Muhangala ulituma saa 2 na dakika 31. Kisha kuna Caleb Wambua, kaunti ya Kwale, darasa la sita, uligonga ndipo, ulituma saa 2 dakika 15 na 19. Hongera, hongera wewe ambaye uligonga ndipo na nikakutaja mshindi. Vilevile nawashukuru nyote ambao mnashiriki katika kujibu maswali haya. Tuende kwenye swali la shule za upili na viwango vya juu. Swali lilisema, eleza jinsi neno kwetu lilivyotumika katika sentensi zifuatazo. Eleza jinsi neno kwetu lilivyotumika katika sentensi zifuatazo. Mwelekezi, ikiwa inawezekana, mnaweza kuliweka kwenye kiwambo. Ikiwa haiwezekani, nitasoma tu. Sentensi ya kwanza ilisema nitarudi kwetu kesho, na neno kwetu ndilo lilopigiwa mstari. Nitarudi kwetu kesho, kwetu katika sentensi hiyo ni kielezi. Kwetu katika sentensi hiyo ni kielezi. Kisha sentensi ya pili ilisema kwetu kuna mazingira ya kuvutia. Kwetu kuna mazingira ya kuvutia. Katika sentensi hiyo kwetu ni kiwakilishi. Alafu sentensi ya tatu ilisema huko kwetu ni mbali. Huko kwetu ni mbali. Huko kwetu ni mbali ni kiwakilishi kwa sababu hatujataja, tunarejelea tu huko kwetu ni mbali. Kwa hivyo inakuwa ni kiwakilishi. Kwa hivyo katika sehemu hii hatuna mshindi. Katika swali hili la shule za upili hatuna mshindi na mtaniwa radhi. Samahani, katika sentensi ya tatu huko kwetu ni mbali, sehemu iliyopigiwa mstari ni kwetu na ni kivumishi. Katika sentensi ya pili nimesema kwetu kuna mazingira ya kuvutia, kwetu ni kiwakilishi. Alafu katika sentensi ya kwanza nitarudi kwetu kesho, kwetu ni kielezi. Hayo ndiyo maswali na majibu ya maswali ya Jumapili iliyopita.
Maswali ya leo ndio haya. Maswali ya leo ndio haya. Maswali ya leo ndio haya. Swali la shule za msingi nasema ni mnyama yupi kati ya hawa si rikabu? Ni mnyama yupi kati ya hawa si rikabu? Rikabu ni R I K A B U. R I K A B U. A, farasi. B, punda. C, ng'ombe. D, ngamia. Ni mnyama yupi kati ya hawa si rikabu? A, farasi. B, punda. C, ng'ombe. D, ngamia. Twende kwenye swali la shule za upili na viwango vya juu. Swali la shule za upili na viwango vya juu. Haya ni maswali ya leo. Swali linasema hivi: nomino hizi ziko katika ngeli gani? Nomino hizi ziko katika ngeli gani? Nomino ya kwanza ni kojokojo. Tumia nambari za Kirumi ama herufi za Kirumi, Roman numbers. Neno la kwanza ni kojokojo, la pili sufu, la tatu muundi, MW. Neno la nne ni fundo. Neno la nne ni fundo. Nomino hizi ziko katika ngeli gani? La kwanza ni kojokojo, pili sufu, tatu muundi, nne fundo. Mwelekezi, sijui hatua inayofuata ni ipi? Ni wakaribishe wageni ama tunapiga tani saumu? Ni arifu.
Kwa mara ya kwanza katika runinga nchini, Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi. Msururu wa masomo kwa wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 utakujia mubashara, ukiletewa na waandalizi wa KCPE na KCSE. Elimu Live ni kipindi kinachojaza mianya kwenye mchakato wa elimu baada ya kulipuka kwa virusi vya korona duniani. Maelezo nyerezi na kenye kenye yanayofungamana na mahitaji ya mtaala wa elimu yatakufikia sebuleni kupitia runinga yako, tarakilishi na hata kwenye simu kiganjani. Kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi ni wakati wa Elimu Live.
Oh my God. Do you want to lose weight? Do you want to shape up your body? Do you want to be fit? Well, you can join us every Monday to Friday, 6:30 to 7 a.m. And we'll be giving you the best of the trainers, the best of the fitness education that you need to know how to shape up your body. You remember, you can find us on our Facebook and Instagram pages, Let's Be Fit. Remember, it's only on KUTV.
Hizo vitu zako.
God!
Jana ulipotea hivyo baada ya kupepa ule mtemu kwa potapota ukaenda hivi.
Unajua huyu mrembo alinipeleka hadi kwa nyumba. Nikasema mimi siendi kulalisha masikio. Nikachapa shughuli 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 shughuli.
Jamaa, mbona mjipendi? Eh?
Ai, kwa nini?
Yaani unawezaje patana tu na mtu kwa street alafu uende ukachapiane naye?
Kalishizo mashine.
Ulitumia raba eh?
Ai, kwani bado mnatumia gharama?
Okay, ngoja niulize jamaa, nani hapa hivi amepimwa hivi majuzi?
Pale kwa Mwangi, si ni 10 bob.
Sijasema kupimwa weight. Saa hizi kupimwa HIV ni haraka na ni bure. Unaweza pimwa kwa clinic na bado unaweza jipimia kwa nyumba yako wewe mwenyewe na self test kit 500 peke yake.
Niende nipimwe nichipate niko positive. Unajua hakuna kitu naogopa kama hiyo.
Kuko na madawa na kuko na counseling na utaishi maisha yako vinormal tu. Kukuwa na HIV si eti ni mwisho.
Wewe uko nayo?
Mimi nilishapima.
As you continue protecting yourself from HIV, please remember to keep to government guidelines to also protect yourself against COVID-19.
Afya bora, maisha bora. Jipime, jiinue.
Today's increasing population and industrialization have led to a high increase in pressure on natural resources, resulting to environmental degradation and global warming effects. Developing countries like Kenya face 80% of the global climate change effects by the year 2030. Join me here on EarthCheck as we bring you current affairs and in-depth analysis from combating climate change, sustainable development goals, energy technology, biodiversity, industrial growth, waste management and recycling, transport, agriculture, sanitation and health. Join me, Anne Macharia, every Wednesday at 8:30 p.m.
Naam, karibu tena. Sasa tunaanza moja kwa moja uchambuzi wa tamthilia Kigogo, na pia nitakuwa natumia fursa hii kuwatambulisha wageni wangu, na nigaya tena fahari kwamba umeanza kusema nasi. Wanasema ni mimi ni Caleb Wambua kutoka shule ya Kwale, shule ya msingi ya Kafjem, darasa la 6, jibu ni cha. Shukran sana Caleb. Alafu anasema kwa majina ni Ian Ngure kutoka shule ya St Patrick, kidato cha 4, kaunti ya Nairobi, na jibu ni bundi. Nimetaja bundi mahali kweli? Sijataja bundi. Huyu anasema ni jibu ni ng'ombe, ni Moses Munyao kutoka shule ya msingi ya Kwale. Shukran sana. Sijataja bundi mahali, samahani. Naomba sasa niwatambulishe wageni wangu. Karibu nami ni ndugu Richard Omwange. Salamu alaikum bwana Richard.
Alaikum salam, tunashukuru.
Habari ya State House Girls?
State House tuko sawa, mabinti wako sawa, wametuma salamu.
Naam. Naam. Natumai huko hali ni shwari kwa sababu mnaishi karibu na Ikulu.
Shwari kabisa, tumelindwa vyema.
Naam. Naam. Asante kwa kuja.
Karibu sana, tunashukuru pia.
Na asante kwa kuleta mgeni, mwalimu tena mwandishi.
Kabisa.
Umesema ni Bernard sio Bernard.
Ni Bernard.
Ndugu Bernard, naomba ushike kibomba ukorome kidogo.
Naam.
Habari za leo?
Salama sana.
Habari za State House Girls?
State House wazima mno.
Naam.
Naam.
Karibu kwenye kipindi ikiwa mara yako ya kwanza.
Asante.
Umeandika kitabu kipi? Ndugu Richard amejuza kwamba wewe ni mwandishi.
Naam,
Unajua huu ni mkondo wa lala salama kwa watahiniwa.
Naam, nimeviandika vitabu vitatu ambapo kitabu cha ushairi, Mwimo wa Ushairi, kuna riwaya Kaburi la Kujichimbia, kisha kuna Isimu Jamii, Mwimo wa Isimu Jamii ambacho kuna nakala hapa ndo hiki ambacho nilikibeba.
Naam. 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 Unaweza kuonyesha kwenye runinga. Naam.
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 Hiyo ni nakala ya Mwimo wa Isimu Jamii, kitabu ambacho kimebeba maswali na majibu, kimezingatia silabasi, kuangazia mambo yote yanayotahiniwa kwenye karatasi ya pili, haswa kwa sehemu ya isimu jamii.
Naam. Naam.
Na vile vile kina maswali yaliyotahiniwa kuanzia mwaka wa 2006 mwanzo wa isimu jamii kutahiniwa hadi mwaka jana, mwaka wa 2019, ambapo kuna maswali na majibu yake.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Isimu jamii huwapiga chenga, na nadhani ni sehemu ambayo ni tete. Naambiwa ukianguka sehemu ya kwanza inayofuata unapata 0.
Naam, imekuwa hivyo.
Kwa mfano ikiwa ni sajili ya biashara ukasema labda ni ya benki, ukasema labda ni ya mkahawani, naambiwa unapata 0. Sijui ikiwa ni ukweli, mueleze kwa sababu ni mkondo wa Dar es Salaam.
Si maswali yote ambayo huwa hivyo. Kuna yale maswali ambayo sehemu ya kwanza inategemea sehemu ya pili inategemea sehemu ya kwanza, lakini kuna baadhi ya maswali ambapo kila sehemu inajitegemea.
Naam. Naam. Naam.
Kuna pia waweza kupata swali ambalo lina sehemu moja tu.
Naam.
Kwa mfano waweza ambiwa eleza sifa za sajili ya bungeni.
Nasema kwa mfano ile ya 2010 ilisema CD4 count yake iko chini.
Ehe. Okay. Naam, swali kama hilo sasa sehemu ya pili.
Wengi walisema biashara na wakaanguka.
Naam.
Naam.
Sehemu ya kwanza inategemea sehemu ya pili inategemea sehemu ya kwanza.
Naam. Naam.
Endapo mwanafunzi ama mtahiniwa alisema labda ni sajili hiyo ilikuwa, kwa mfano lile ilikuwa swali linalohusu sajili ya hospitalini, lakini kwa sababu ya neno account, wanafunzi wengi labda hawakusoma mpaka mbele wakajua labda misamiati itakayowaongoza kujua sajili hii, wakasema sajili ya sokoni ama biashara.
Naam. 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 Naam.
Na ukija kule chini swali linalofuata linasema eleza sifa za sajili hii. Kwa hivyo wataendelea kutolea sifa za sajili ya sokoni lakini si ya hospitalini.
Naam. Naam.
Hivyo basi watafeli na utapata anapata sufuri. Na mambo hayo yote wameelekezwa kwenye Mwimo wa Isimu Jamii.
Ndugu Richard, naam. Ulitaka kuchangia? Naam.
Ndio, labda nitaongezea kwamba mwanafunzi anapopewa swali kama hilo katika isimu jamii, ahakikishe kwamba kwanza kabisa amesoma lile dondoo.
Naam. Naam.
Kisha akishalielewa vizuri, Anaweza kusema ni sajili gani, alafu akaendelea pale chini, kwa sababu akikosa katika sehemu ya kwanza, pia sehemu ya pili amekosa.
Naam.
Kwa hivyo wanafunzi wamakinike kabisa.
Naam. Naam.
Na kuna sajili ambayo huwa inatatiza wanafunzi, ile ya maabadini.
Nashukuru. Naam.
Wanafunzi wengi hawaelewi maabadini ni wapi.
Wengi wanasema ni ya kanisani.
Wanasema ni kanisani, kwa sababu kanisani ni sehemu moja tu ya mahali pa kuabudu, ni kwa Wakristo.
Naam. Kwa Wakristo. Naam.
Naam.
Kuna msikitini na kuna ile masinagogi na
Naam. Kuna masinagogi kwa Wayahudi.
Kwenye
kadhalika.
Naam.
hekalu, naam.
Ndio.
Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi aseme maabadini kumaanisha kwamba ni mahali pa
Naam.
Kuabudu.
kuabudu.
Naam.
Hiyo na huwa inawatatiza sana wanafunzi.
Naam. Sasa naomba tuzamie tamthilia hii ya Kigogo. Tulikamilisha onyesho la kwanza. Tuanze onyesho la tendo la kwanza, onyesho la pili.
Katika onyesho la pili.
Naomba mtupe msuko ama mtiririko. Naam.
Ndio.
Naam.
Kabla labda tuingie katika onyesho la pili, ningependa tudondoe tu kidogo yale ambayo tulizungumzia katika onyesho la kwanza.
Naam. Naam.
Tulimalizia mahali ambapo Tunu na Sudi wanatiana shime kwamba harakati za ukombozi zimeanza, na anayesukuma sana hizi harakati ni Tunu, muhusika Tunu ambaye tunafahamu kwamba ni wa kike, na maneno yake ya hapo anaposema kwamba look at the bigger picture, anamaanisha kwamba huu ukombozi si kitu cha kibinafsi, ni kitu ambacho kitafaidi watu wengi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunamalizia hapo katika onyesho la kwanza, ili tuingie katika onyesho la pili ambapo tunaona kwamba mandhari ya onyesho la pili yanaonyesha kwamba ni ofisi ya kifahari sana hii, kwa sababu yanatukia katika ofisi ya Mzee Majoka kwamba ni ya kifahari.
Naam. Naam. Naam.
Tunaambiwa katika maelezo katika mabano kwamba amekalia kiti chake cha kifahari.
Naam.
Kwa hivyo ni sehemu ambayo kwa kweli inaonekana kwamba imepambwa sana. Kando yake juu ya shubaka kumepangwa medali kadha wa kadha. Kwa hivyo taswira tunayopata ya ofisi ya Majoka ni kwamba ni mahali palipopambwa sana.
Naam. Naam.
Na wahusika ambao wako katika tendo la kwanza katika ili onyesho la pili ni Chopi, Majoka na anasema yes sir, inaonyesha ile hali ya mamlaka ambayo anayo Majoka.
Na kila anapoitwa anasema yes sir. Naam. Naam. Naam.
Kisha kuna mhusika Ashua, mhusika wa kike ambaye ni mke wake Sudi.
Naam.
Hata ingawa kuna fununu zinazotembea kwamba Sudi wana mahusiano ya kimapenzi na Tunu ambayo si kweli. Mahusiano ya kimapenzi hayapo, ni harakati tu za ukombozi ambazo zinaendelea.
Labda mwalimu angetaka kuthibitisha ikiwa ni ukweli.
Kwa hivyo
Ukiangalia kitabu hiki kindani, haswa dhamira ya mwandishi kule nyuma, alikuwa na dhamira ya kuonyesha jinsi ambavyo baadhi ya viongozi haswa katika mataifa mengi ya Kiafrika tuseme, wanavyotumia mbinu mbalimbali kuweza kujidumisha kwenye mamlaka, na njia mojawapo ni propaganda.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unakuja kupata kwamba Tunu na Sudi wako katika harakati za kupinga huu uongozi mbaya, na hawa pia wanajaribu kuona njia ambayo watatumia ili kuwatenga wasije wakaendelea na lile jukumu la kuwaondoa mamlakani.
Naam.
Kwa hivyo wanatumia propaganda ikiwa njia mojawapo.
Naam.
Papo hapo pia tuweza zungumzia tenga tawala, njia ya kutenga tawala. Wanapowatenga na kusema kwamba wana uhusiano, kumbuka wanaposema hivyo, basi Ashua ambaye ni mkewe Sudi atakuja kuona kwamba kumbe sisi tunakaa pamoja tukisema tunajaribu kupigania na hawa wana mpango fulani. Kwa hivyo ilikuwa tu propaganda, huko ukweli huwa hakuwa mkewe ama hawako, walikuwa tu kwa pamoja kwa nia ya kukuja kuupinga huu uongozi mbaya.
Naam. Naam. Naam, tuendelee.
na labda mwanafunzi anaweza kuambiwa kwamba aonyeshe jinsi ambavyo swala hilo linajitokeza pia katika hali za kawaida. Kwa kweli kuna wakati mwingine ambapo kuna watu wanadhaniwa sana, haswa wanapokuwa katika harakati wa kike na wa kiume, inadhaniwa kwamba wana mahusiano ya kimapenzi, lakini mara nyingi sivyo.
Naam. Naam.
Sivyo, ni ukweli.
Ni harakati tu ambazo wanaendesha. Kwa hivyo tumesema kwamba kuna Chopi, kuna Majoka, kuna Ashua.
Naam. Naam.
Na jinsi kaka Okello alivyosema, Chopi anasema yes sir kila wakati, kuonyesha kwamba tunaweza kusema kwamba ni mtiifu, lakini huo utiifu umechochewa na kitu, kwa sababu hapo ndipo ambapo anapata riziki.
Naam. Naam. Na pia ni kibaraka. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima atii
Kwa hivyo lazima aitikie kwa heshima.
Kabisa.
Naam.
Kitu kingine kinachofanya labda aje aseme yesa hivyo, ukiangalia alivyokaa ama ukielezwa kwa kutumia hiyo mbinu ya taswira, unapopiga picha na uone jinsi alivyo, tunaambiwa amevalia kwenye shingo kuna kidani cha swila pale, sio?
Naam.
Ndio,
Kwa hivyo
Naam.
cha.
hizi tabia za kinyoka nyoka hivyo amefanya hivyo ili kutishia watu wamuogope, na ndio maana huyu anaogopa, anajua kwamba huyu kigogo huyu.
Naam.
Kwa hivyo amesema hivyo kwa kutisha huo.
Kwa hivyo uongozi wake ni kama wa kutisha. Naam.
Naam, vitisho.
Anatumia vitisho katika uongozi.
Naam.
Ndio, kwa hivyo tunakutana na Majoka amemaliza kuzungumza katika simu na anaingia Chopi ambaye ni askari wake, anamwambia kwamba kuna mgeni ambaye anakuja. Mgeni mwenyewe ni Ashua. Kwa hivyo anamwambia aingie, na tunapoendelea katika hilo onyesho tendo la kwanza, kuna mahali ambapo anasema kwamba Majoka sasa anamwambia Ashua, acha lakini zako.
Mm.
Ashua alikuwa ana kidogo anakataa kumkumbatia.
Naam.
Kwa hivyo anasema acha lakini zako, nikumbatie kipenzi.
Mhm.
Unamwona, anaona anamuita kipenzi na ni ofisini.
Naam.
Kwa hivyo mapenzi yanaanza pia kuota ofisini. Hilo ni jambo pia ambalo tunaweza kuzungumzia labda baadaye.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Majoka tena anamshika akitaka kumkumbatia.
Naam.
Kwa hivyo inaonekana kwamba Majoka ni mtu ambaye mamlaka, anatumia mamlaka kujionyesha kwamba ndiye mkubwa katika hali hizo. Tukiendelea mbele kidogo, tunaona kwamba Ashua anamuita mzee. Mzee, lakini hili la Ashua ni la kuonyesha kwamba anamheshimu, heshima zake za uongozi.
Mhm. Naam.
Lakini Majoka anasema mimi samahani, mzee ni nani hapa?
Mhm.
Anakataa. Nimekukanyaga mara ngapi usiniite, nimekukanya mara ngapi usiniite mzee?
Mhm.
Nakuuliza mara ngapi na kadhalika. Kwa hivyo anajiona kwamba hilo la mzee ni la dharau kutoka kwa Ashua.
Naam.
Labda mwalimu.
Ndugu,
Naam. Tukiendelea mbele pale ama tukirudi nyuma,
kidogo sauti sio shwari, lazima kibomba kiwe imara.
okay, sawa.
Naam. Naam.
Tukiendelea mbele tunapata kwamba alipofika Ashua, haswa lengo lake yeye kuja pale afisini ni kuja kulalamikia hali walionayo kwamba soko lilikuwa limefungwa ilivyoonyeshwa kwenye onyesho la kwanza pale.
Naam.
Soko limefungwa na hawana chochote cha kufanya, watoto wanalia kule nyumbani, hawana chakula. Naye akaja afisini. Alipokuja afisini alikuwa amekuja kuomba msaada, lakini huu ulikuwa mtego. Ukiangalia ilikuwa imepangwa. Tukienda mbele utakuja kuona kwamba ilikuwa mpango wa Majoka na wendani wake akiwa ni pamoja na Bwana Kenga na wenzake waliosema kwamba tunaweza kulifunga hili soko, hawa wakose cha kufanya ili warudi kwako kuomba msaada, ndiposa utawapata na lengo letu la kuwatenga ama kuwaambia wafuate uongozi wetu litatimika.
Naam.
Kwa hivyo huyu Ashua anapoingia pale alikuwa na lengo la kuomba msaada, lakini Bwana Majoka naye alikuwa na mtu mwenye uroho, tamaa, mzinzi, na alikuwa amepanga.
Na ni kama alikuwa amepanga. Naam.
Kwa hivyo njia moja ilikuwa kumpanga, kwa sababu ni kama amekuwa akimtafuta ajamiane naye kimapenzi.
Naam.
Sasa hii imekuwa fursa kwake, lakini tukimwangalia Ashua ana msimamo dhabiti, ni mtu anayeheshimu ndoa yake, lakini Majoka haoni hilo.
Naam. Naam.
Tunapoendelea tunakuja kuona kwamba
Ni kama Majoka anatumia unyonge wake kumnyanyasa.
naam, anatumia ni unyonge wake, twasema mamlaka hayo wa Ashua.
Naam. Unyonge wa Ashua.
Naam, naam, anatumia unyonge wa Ashua kumnyanyasa, lakini naye anaelewa, anajielewa, ana msimamo dhabiti, tunamwona akikataa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hapa tunaweza kupata maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii kidogo, ambapo tunaweza sema kwamba wanawake wanachorwa kama viumbe vinavyotumiwa tu na wanaume ama vyombo vinavyotumiwa kukidhi haja ya wanaume haswa kimapenzi.
Naam. Naam. Na nikisema kuna dhuluma za kijinsia ama kimapenzi, sijui ikiwa hii ni hoja inayokubalika, namna Majoka anavyofanya ni kama kumdhulumu Ashua.
Hapo pia itakubalika kwa sababu tunamuona kwa sababu ya ule ukubwa wake, anamwambia kwamba kuna mahali anapomwambia utoke kwa huyo bwanako, kuna anavyomwelekeza kutoka kwa bwanake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa sababu huyu Ashua hajamtaka kwa kuja kwa sababu ya mapenzi, amekuja kuomba msaada, lakini Majoka anaonelea kwamba atumie fursa hii kumsukuma ili akubali lengo lake ama akubali azimio lake.
Naam. Naam.
Sasa hapo tunaweza sema kwamba kuna dhuluma ya kimapenzi, Kutokana na vile Majoka anapoamka na kuenda kumkumbatia bila hiari yake.
Naam. Naomba nikukate kalima, tuende mapumzikoni, tukirejea tutakuwa tunachambua zaidi. Tunapoenda mapumzikoni, kuna huyu Ngure ambaye ameuliza nirudie swali la shule za upili. Swali limesema hivi, ni nomino hizi ziko katika ngeli gani? Ya kwanza kojokojo, ya pili sufu, ya tatu muundi, ya nne fundo. Hilo ndilo swali la shule za upili na viwango vya juu. Tunapiga tani saumu, ya tunaenda mapumzikoni kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde, selelea papo hapo.
Kwa mara ya kwanza katika runinga nchini, Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi, msururu wa masomo kwa wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 utakujia mubashara, ukiletewa na waandalizi wa KCPE na KCSE. Elimu Live ni kipindi kinachojaza mianya kwenye mchakato wa elimu baada ya kulipuka kwa virusi vya korona duniani. Maelezo nyerezi na kenye kenye yanayofungamana na mahitaji ya mtaala wa elimu yatakufikia sebuleni kupitia runinga yako, tarakilishi na hata kwenye simu kiganjani. Kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi ni wakati wa Elimu Live.
Turn your 50 bob into a million shilling investment. Changamka and Shindagari Chap Chap with Hometel. There's millions in shillings worth of prizes to be won. Send your 50 bob to paybill number 4040153 and get a chance to win 20,000 shillings daily. And each week, one person gets a chance to walk away with a Mazda Demio and another a Beth Mobility motorbike. Remember, the more times you try, you could be the winner of a fantastic Toyota Prado. Do not be left out. Send 50 shillings to paybill number 4040153, account name KU, and get yourself a Hometel lucky number. Changamka and Shindagari Chap Chap with Hometel promotion. For more information, visit www.shindagari.co.ke. Terms and conditions apply.
With the world embracing the new normal, online usage has increased drastically, which means that things are now done either virtually or on the interwebs.
Once in a while, you get called somewhere and you're told because we want women just to fill in the gender gap. But I would want a world where we have 50-50% representation. For the top 35 under 35, I was nominated for it for, or rather I was awarded for it for the project with STEM Wahandisi La Femme, which is promoting girls into STEM, or rather into engineering and tech.
Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu na ya mwisho, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunachambua tamthilia ya Kigogo. Wale ambao mnafanya KCSE, kaeni mkawa tahiyatu mkiwa mnachombeza mawili matatu yatawafaa sana. Walimu, naomba tuendelee. Ndugu Richard.
Tutaendelea na tendo la pili, lakini kabla tuingie katika tendo la pili, onyesho la pili, ningependa kuzungumzia kidogo mbinu moja ambayo kidogo niliona inawatatiza wanafunzi, mbinu ya tadmini.
Naam. Naam.
Katika ukurasa wa 24, Majoka anasema, anajigamba, anajishaua kwamba, yani kusema kwamba mapenzi hayatiwi nyunguni na kutokoswa kama mahindi na maharagwe ni tusi tena, ana nini kwani ambacho sina? Anarejelea mume wake, ndio mume wake Ashua Sudi.
Sudi. Naam. Naam.
Jamani, mimi wa kulinganishwa na Samsoni Myahudi ama shujaa Liongo wa Waswahili. Hapo ndipo mbinu ya tadmini ipo, kwamba ni kurejelea kazi nyingine mbali na kazi yenyewe, tofauti na kazi yenyewe. Kama hapa amerejelea Biblia ambayo ni mojawapo ya kazi zinazosomwa sana na Wakristo haswa.
Naam.
Kwa hivyo tadmini ni hiyo mbinu katika Kiingereza ambayo inaitwa allusion, ni ya kurejelea kazi nyingine za kifasihi ama zisizo za kifasihi.
Labda mueleze kwa nini tunapinga biblical allusion.
Asante.
Mueleze kidogo.
Tunaposema
Kuna wale waandishi ambao wanasema ni biblical allusion hii tadmini. Lakini sasa tukisema biblical allusion itakuwa imeegemea upande mmoja, labda mueleze.
upande mmoja, kwa sababu dini kuna vitengo tofauti tofauti.
Naam.
Kuna Waislamu, Wahindu na kuna Wakristo. Kwa hivyo ukisema tu biblical allusion peke yake utakuwa umeegemea upande wa Kristo.
Naam.
Na sasa tutasemaje ikiwa imerejelewa kwenye Kurani ya Waislamu?
Naam.
Ndio maana tusema
Kama ile ya utengano mzee Maksudi.
naam, naam.
Naam.
Alafu labda sijui mwenzangu umemalizia pale kuongezea tu.
Ndio, nimemaliza, ilikuwa kuongezea tu hayo mengine ni kumalizia tendo la kwanza limeisha mahali ambapo Majoka anasema usitukane mkunga na uzazi ungalipo. Kwa hivyo inaonekana kwamba Ashua amekataa kabisa vishawishi, kwamba una bahati sana na kupenda Ashua, vinginevyo nisingeyavumilia masimango na kadhalika.
Naam. Naona hivi ni vitisho.
Vitisho, anatumia vitisho kabisa, na inaonekana kwamba baadaye huenda akarejelea.
Naam.
Inaonyesha kwamba hajamaliza.
Naam.
Ndio maana anasema kwamba Ashua vinginevyo nisingeyavumilia masimango. Kwa hivyo labda baadaye atarejea tena.
Naam. Naam.
Kwa hivyo anamalizia kwa kusema kumbe ni kweli ukimpenda asiyekupenda utakonda.
Naam.
Kweli.
Swala la kimjadala sana.
Ni mshairi mzuri huyu Majoka.
Hili inaweza ndio kabisa, ukimpenda asiyekupenda utakonda.
Naam. Naam.
Utakonda.
Lakini Majoka hajakonda, tunafahamu kwamba haya ni msemo tu.
Naam. Naam.
Haya, tuendelee. Nafikiri mwalimu unaweza kuingia katika
Na
Tendo la pili.
tendo la
nilikuwa nigusie tu kidogo pale kwenye hiyo mbinu ya
Naam. Tadmini.
tadmini, ambapo tuna pia mbinu inayoitwa itifati.
Naam.
Kuna itifati na kuna itifaki. Itifaki ni protocol.
Naam.
Kisha kuna itifati. Itifati ni ile mbinu ambapo tunarejelea vitabu vinginevyo vya kifasihi. Kumbuka kuna kurejelea vitabu vitakatifu kama alivyosema mwalimu, itakuwa tabdini.
Naam.
Kisha tadmini, kisha kurejelea vitabu vinginevyo vya kifasihi.
tadmini.
Kwa mfano, endapo angesema mimi ni kama Fumo Liongo, kwa sababu tunamjua Fumo Liongo ni mhusika katika baadhi ya vitabu vya kifasihi.
Naam.
Kwa hivyo itakuwa itifati. Ni vizuri.
Nichachawize kidogo mwalimu.
Naam.
Litifati ama itifati?
Litifati na itifati yote ni mamoja. Hiyo misamiati yote inakubalika.
Sawa.
Naam. Kisha
Lakini naona litifati linatumiwa sana, ndio maana ukalizua.
Kwa sababu watahiniwa wako makini sana na wao wanapiga simu.
naam. Naam.
Kweli.
Naam.
Yote mawili tuwasema ni mamoja.
Naam. Sawa.
Naam, tukielekea katika sehemu inayofuata, tendo letu la pili, tunapata wahusika hapa bado ni Majoka, kuna Ashua, Chopi na Husda ambaye ameingia. Na aliingia, ukiangalia kuingia kwake, amefika na kumpata Ashua akiwa anazungumza na mmewe, na akazua rabsha hapa akiwa na nia kwamba wewe umekuja kuninyang'anya mume wangu.
Wewe ndio unachovya asali yangu.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo kutokana na hilo vurugu ikaanza, nao wakaanza kubishana, wakashikana. Husda anamrukia Ashua na kumwangusha. Majoka anasimama kando huku akimtizama Ashua akizabwa makofi. Tulitarajia kuona kwamba labda Majoka angeingilia kati aseme kwamba alikuwa amekuja kwa nia nyingine, sivyo unavyodhania, lakini anasimama kando.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kifasihi pale kuna kitu kinachotupeleka labda tukiendelea mbele kidogo, ukiangalia ukurasa wa 29 tunapata maneno ya tunarudisha nyuma, tunaweza sema ni mbinu rejeshi, ambapo anakumbuka maneno ya nani?
Mzee Kenga.
Naam.
Maneno ya Mzee Kenga.
Ni Majoka anakumbuka maneno ya nani? Mzee Kenga, ambayo anasema vipi? Kubali pendekezo letu la kufungwa kwa soko. Huoni kuwa hii ni fursa nzuri ya kulipiza kisasi kwa huyo Sudi na kumnasa Ashua? Kwa hivyo tunakuja kugundua kwamba huu ulikuwa mpango.
Naam.
Ulikuwa tu mpango waliopanga, ambapo walipanga soko lifungwe, waje kwa ofisi yake kulia, watawapata na wawatenganishe. Na hivyo basi tunaweza kufahamu kuwa mbinu ya propaganda itathibitishwa pale. Tukiendelea mbele, anafungwa huyu Ashua, anashikwa na kupelekwa gerezani. Kwa hiyo pia tunaweza pata kwamba baadhi ya viongozi wanatumia mamlaka yao vibaya kwa kuwafunga wananchi bila hata tatizo. Wanawalimbikizia tatizo kisha wanakuja kuwafunga kwa tatizo hilo. Na vile vile ukitaka sasa kudhibitisha kwamba ulikuwa mpango tu wa kumnasa huyu Ashua ili wawatenganishe pamoja na naam.
Na mwalimu, hicho kibombo usiposhika vizuri wanafunzi hawatakusikia.
Okay, samahani.
Naam.
Unapoangazia, unapoendelea mbele haswa mwisho mwisho pale ukurasa wa 30 ambapo Majoka anasema hivi, mtoe mama baada ya nusu saa hivi. Na haya maneno anaelekeza kwa nani? Kwa Mwango. Mwango alikuwa mmoja wale Walinzi wake pale,
Alafu anaagiza apikiwe chapati.
apikiwe chapati. Kisha anasema gari alilokuja kwalo utarejesha baadaye, kumaanisha kwamba walikuwa wamepanga nenda umlete na hili gari afike atupate hapa, ikuwe hivi ndio ikuwe sababu.
Naam.
Mwisho kabisa ningependa pia kugusia tu katika kuna maudhui mengi, lakini ningependa kugusia maudhui mawili. Maudhui ya kwanza ni ya elimu, kwa sababu ikija katika kuelezea maudhui ya elimu, mara nyingi watahiniwa huwa wanaeleza kana kwamba wanaeleza swali la isimu jamii, kwamba tunaona maudhui ya elimu kwa sababu shule fulani imetajwa ama shule ya Majoka ni Majoka Academy imetajwa.
Naam.
Sivyo. Unapoelezea maudhui ya elimu unastahili kujikita kwa maudhui mengineyo madogo. Kwa mfano, tukirejelea hali hii tunaweza sema kwamba elimu huwaweka watu katika matabaka mbalimbali, hivi kwamba yule mtu aliyeelimika sana atachukuliwa mtu wa maana katika jamii, mtu wa tabaka la juu, lakini yule ambaye hana elimu atachukuliwa mtu wa tabaka la chini. Pale inaonekana ambapo majibizano kati ya Ashua na nani na Husda anaposema kwamba heri kumbe kuelimika. Nadhani imeelezwa pale katika ukurasa wa 28. Ashua anasema hivi, mwache aje, tutajua mwanamke ni nani leo. Kutoelimika kumbe kuna mambo. Kwa hivyo anamuona kwamba huyu hatumii akili, angekuwa ameelimika basi angefikiria, na anamchukulia mtu wa chini kabisa. Kwa hivyo elimu inatumika kuwaweka watu katika matabaka.
Naam.
Mwisho tunaweza pata maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii, ambapo pia tunaweza sema kwamba wanawake wanachorwa kama adui zao wenyewe. Mwanamke ni adui wake mwenyewe. Kwa sababu huyu Ashua anapopatikana katika afisi akiwa na Majoka, tunatarajia kumuona Husda aulizie kiini ni nini, lakini anapofika na kumurukia na kuanza kupapia papia, basi tunaweza sema kwamba wanawake ni adui zao wenyewe. Huyu ni mwanamke mwenzake, angeulizia una nini, ajue tatizo na amtetee, amwambie kwamba hana watoto wanateseka wapi, lakini tunaona hafanyi hivyo.
Naam.
Kuna
Labda kwa kuongezea kidogo katika nafasi ya mwanamke katika jamii ambayo pia imezuka katika ukurasa wa 27,
mwanamke katika jamii.
Naam.
Majoka anaposema wewe nawe usinipandishe mori. Unajua nitakuchafua ukileta fujo hapa. Wanawake ni wanawake tu. Hilali tunajua kwamba wanawake hawawezi kuwa wanaume pia, lakini tunafahamu vizuri sana kwamba ukisema hivyo kuna maana.
Ni kama unawadhalilisha.
Ni dharau, wanawadhalilisha.
Kudhalilisha, naam.
Naam.
Kwa hivyo anasema inaonekana kwamba ana taasubi huyu Majoka.
Naam.
Taasubi, wengi husema taasubi za kiume. Sijui kama za kike zipo.
Taasubi zipo. Taasubi za kiume jina rasmi tunaita ubabe dume haswa, kisha taasubi za kike tunaita umenke. Umenke. Hali ambapo wanawake wanachukulia kuwa labda wao ndio wa maana kuliko, na kuna japo katika Kiafrika ama jamii nyingi za Kiafrika hatujaona hayo, lakini vile mambo yanavyoendelea yanakuja kujiri.
Umenge. Kuwa bora.
Huenda sasa tutaanza kusema labda tuweke mbinu za kutetea wanaume na kadhalika. Kwa hivyo hiyo inaitwa umenke, wakati ambapo wanawake ndio wanaoshika usukani
Wanashikilia huo msimamo kwamba wao ni bora
Naam.
bora kuliko wanaume.
kuliko wanaume.
Naam.
Kwa hivyo taasubi zinaonekana hapo, na hilo linaweza kuchangia katika nafasi ya wanawake katika jamii.
Wanawake vizuri sana.
Mniruhusu nipunguze harafa, nisipopunguza watasema kipindi hakikuwa kizuri. Huyu anasema hongera sana KUTV kwa kazi mnayoendeleza hapo studioni. Ni John Mweri, kaunti ya Malindi. Tuna kaunti ya Malindi kweli ama Malindi kwa Kilifi? Msalimie mgeni wetu na akaribie sana. Sijui mgeni ni yupi, nadhani tuna wageni, tuna wageni. Alafu anasema hamjambo hapo studioni. Hatujambo. Kazi bomba, nilipigiwa simu lakini bado sijatumiwa zawadi. Mwangale Mhangula Kibra. Nitasema na ndugu Irungu. Huyu anasema tafadhali unaweza rudia, nadhani nimesharudia. Alafu anasema kojo easy bundi awa sufu easy. Mimi sikutaja bundi kwenye maswali yangu, kwenye majibu yangu sina bundi. Kwa hivyo sijui umetoa wapi bundi. Sema muundi, muundi, hata nikasema MWNDI, sikusema bundi mahali. Kwa hivyo ikiwa mnatuma bundi, ole wenu. Mwalimu katika kuishiliza.
Haya, kumalizia malizia katika ile onyesho la pili, tendo la pili haswa, tunaachwa na taharuki. Hatujui ameachiliwa huru Husda ambaye ni mke wake Majoka, lakini hatuna uhakika kitakachofanyika na Ashua Ambaye katika ukurasa wa 29 anasema kwamba tafadhali mzee, akirejelea Majoka, wanangu nanyonyesha na kadhalika. Majoka anapoamuru kwamba wapelekwe wafungiwe, ilhali anasema kwamba wachukueni hawa wawili mwafungie ndani, msiwachanganye na washukiwa wengine.
Naam.
Kwa hivyo inaonekana kwamba kuna sababu. Taharuki ambayo inazuka ni kwa sababu wamefungiwa kando na washukiwa wengine, lakini Husda ametoka, ameachiliwa. Kwa hivyo amebaki Ashua pekee. Kwa hivyo tungependa kujua kilichofanyika baada ya Husda kuachiliwa.
Ni kama Majoka anatumia, ni kielelezo cha viongozi wanaotumia mamlaka vibaya, kuwanyanyasa wanawake ama jinsia ya kike.
Ndio, ni kweli kabisa. Ndio, labda mwalimu atakuwa na kauli nyingine ya kufunga.
Naam, ni vizuri labda ikija katika uchambuzi watahiniwa wafahamu mambo yale yanayostahili kuangaziwa. Tumegusia tu kwa uchache, ambapo hatujaangazia vipengee vinginevyo kama vile sifa za wahusika na umuhimu wao, kwa sababu haya ndiyo baadhi ya maswali ambayo hurudiwa rudiwa, kwamba wanastahili kufahamu sifa za wahusika na umuhimu wao, na vile vile labda ili wajue sifa zao wataangalia jinsi wanavyoingiliana na wahusika wengine.
Naam. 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 Naam.
Kwa mfano, tunapomtizama Majoka pale, tunaweza kusema kwamba ni mwenye tamaa kwa kuangazia tu kwamba alikuwa na mke ambaye ni Husda, lakini anapomuona mke wa mwenzake anajua, anafahamu fika kwamba Ashua ameoleka na mumewe ni Sudi, lakini bado kulingana na anavyojibeba hapa tuweza muona akiwa mwenye tamaa, hatosheki.
Naam.
Kwa hivyo kulingana tu na vile wahusika wanapoingiliana na wenzao, tunaweza kubainisha sifa zao na vile vile waweza kuelezea umuhimu wao. Kuna masuala mengineyo ama vipengee vinginevyo kama vile mandhari, nadhani Bwana Omwange alikuwa amegusia pale mwanzo mwanzo.
Naam.
Kulingana na maelezo tu mazingira waliomo, unaweza elezea mandhari.
Naam.
Mwisho kabisa, ni vizuri mwanafunzi afahamu kwamba fasihi ni kazi inayoangazia maisha ya kila siku.
Naam.
Kwa hivyo unastahili kufahamu mambo gani yanayoathiri jamii, na haswa tukiangalia katika mambo yanayotendeka sasa, kuna mambo kama ufisadi, uongozi mbaya, masuala ya usawa wa jinsia, na hayo ndio mambo yanaangaziwa katika vingi vya vitabu vinavyofanya kwenye fasihi, Kiingereza na Kiswahili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo endapo mwanafunzi atafahamu mambo haya, ayalinganishe na yale yanayoangaziwa kwenye kitabu, hata kuwa na ugumu, hata kuja kuichukia fasihi, lakini ataipenda.
Naam. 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 Sasa kukata tu kalima, naona joho la muda limetupwaya. Kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Lilian ameniuliza kwamba mkija niwaulize mwaka huu watarajie nini? Mwaka wa 2019 swali lazima lilikuwa chozi. Sasa nauliza katika kubahatisha kule, mwaka huu watarajie nini? Ameniuliza. Anaitwa Lilian kutoka kule Meru. Kwamba mwaka huu watarajie nini? Watarajie fasihi simulizi, watarajie nini? Kwa kifupi tu.
Labda kabla mwalimu aseme, ningependa kusema kwamba hatuwezi kusema kwamba tunaweza kutabiri maswali.
Naam.
KNEC itakuwa hapa
Naam.
kutuuliza mmejua vipi ni maswali gani ambayo yatatahiniwa.
Mmejua vipi?
Naam.
Mwanafunzi ajitayarishe katika kazi zote ili asije tukamwahidi kwamba swali hili litakuja, ilhali anapoangalia karatasi apigwe na butwaa kwamba swali nililoambiwa si hili.
Naam. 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 Kwamba wale matapeli wa mawimbi.
Kama wale matapeli.
Muda umekati, muda wa mwalimu umetupa kisogo. Naam.
Labda mwalimu anaweza, labda ana utabiri.
Muda umetupa sekunde 2 tu. Naam.
Nitakachowaambia ni kwamba afuate tu silabasi, kwa sababu wanaweza rudia hata swali moja miaka mitatu mtawalia.
Naam. Naam.
Sawa.
Natumai wamesikia. Nawashukuru sana walimu kwa kipindi ambacho kimefana. Mpawapo majaliwa, mkipata nafasi tena mrudi, na naomba uje na vitabu vingine. Umeniambia umeandika vitatu, nimeona tu hiki pekee.
Nimesema hiki kinapatikana, sijawaambia kinapatikana wapi, lakini wakienda hapo CBD, Nairobi CBD, kinapatikana bookshop inaitwa Savanis, Opposite Odeon, hapo karibu na Miracle Center.
Naam. Naam. Nashukuru sana. Huyu anasema hello, I'm Brian from Embu. Naomba usinitumie Kiingereza tafadhali, wakati ujao tumia Kiswahili. Amesema mimi niko kidato cha 4. Sasa kidato cha 4 unatumia Kiingereza. Naomba marudio ya geography tafadhali. Vitabu ndivyo hivi, ungejibu maswali alafu utumiwe. Alafu huyu anasema Mundi ni UE, Kojo ni EE na Sufi. Nilisema kojo kojo, sikusema kojo.
Chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, jinsi ilivyo barabara ndefu haikosi kuwa na mpindo. Hata anayechovya buyu la asali hachovi mara moja, hata mbayumbayu akigogota hagogoti mara moja. Panapo majaliwa tutawanda hewani tena Jumapili ijayo, na kutakia heri isiyokuwa na shari na usiku mwanana. Naitwa Kaka Okello Kevin.
This is your first time?
Yeah, I'm kind of scared, but I can do this.
Yeah.
Mess with me. Yeah, let's do this, man.
This is father, mother, grandmother, grandfather, brother, sister. Hello viewers. So welcome to our signing class hub, where we shall be looking at different vocabulary related to sign language, right from the alphabets to the most advanced word. So thank you and let's meet. Bye.